Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Safi safi. Mbele ya kamera uko na mdada fulani hapa mrembo mrembo, yupo na Bisho au sio? Tutaenda kujitambulisha kwa majina. So mimi bila shaka ukipenda ni TZ. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Nyama.
Unyama sana.
Shega.
Shega.
Kwa wasiokujua wakutambueje?
Ya, mimi kwa majina mimi naitwa Karantini Mnyakyusa. Karantini Mnyakyusa ndo majina yangu.
Naona hata kwenye kofia umeandika.
Yaani popote pale mpaka kwenye jezi kuna jezi ambazo zimeandikwa mpaka jina langu.
Mambo sio mabaya.
Ah, yaani usishangae ukaliona hapa.
Kama Unyama sana.
Eh, kawaida. Eh.
Okay, leo tumekuja tupige maswali moja mbili tatu tubwange kidogo kama kawa. Upo tayari?
Haina shida.
Ready?
Yo.
Okay, tunaweza kama kawa kama dawa. Sasa kuna kitu fulani hivi ambacho tunataka tuende kuzungumzia leo. Mbona kama hujaamini hivi?
Ah, twende twende.
Usiogope, ni kawaida tu.
Ah, mimi siogopi ila twende tu.
Before tunajua ulikuwa kidogo na kaugomvi gomvi hivi na Blaza Nyago. Sasa ilistajabisha watu wengi kukuona kwenye sherehe pati yake umefika. Inakuwaje hapo, anatuambiaje?
Ya, labda niseme yaani katika vitu ambavyo labda nilikuwa sitamani labda kuulizwa, ila ngoja tu nijibu. Ya, wewe pale ni braza yangu mimi na siwezi nikasema tu kwamba ni mtu wa mbali sana au pale ni braza yangu. Nasema sio familia yangu, ila kuna watu yaani tunakutana tu mtaani. Yaani braza ni mtu ambaye amenilea mimi na jamii yake mazingira kusema tu kwamba ni mzazi wangu. Ah, ah. Ila kama nilifika kule, sikufika kule kwa sababu yake. Nilifika kule kwa sababu ya mtu mwingine tofauti yake ambaye alikuwa amesababika kufika pale pale.
Yaani kifupi unaweza kusema ulienda kama mwakilishi, hujaenda kama wewe.
Ehe, sijaenda kama mimi, nilienda kama mwakilishi.
Yaani kiufupi mbwai bado mbwai ipo.
Ehe, yaani kama ni ngumi bado ipo ipo. Kama kuna sehemu tutaandaa ngumi iwe pale pale. Eh,
Hati ndio najiita Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Hata hivyo sio mbaya. Hata ulipofika kule kuna kitu cha ajabu kidogo ulikifanya, sijui unatuambiaje kuhusu hilo.
Ah, naweza nikaja kusema tu kwamba sister, mi sio tu kwamba najitapa, mimi nina hela. Unaweza kuangalia mazingira yale watu ambao walikuwepo pale wote, hakuna ambaye alitoa dola tofauti na mimi. Wote walitoa ni shilingi, na mimi nitaka kutoa zile dola, nitaka kumaanisha kitu fulani mbeleni. Maana nataka nimuonyeshe huyu jamaa kama namzidi hela mimi.
Umeambiwa Mnyakyusa ana hela.
Eh,
Kwa hiyo ukijisikia chochote muombe.
Utapata.
Au si?
Eh.
Kama kaa yani. Sasa kwenye zile comments kuna comments ambazo umekomentiwa eti hauna hela, mambo kama hayo, ulifanya kile kitu kwa ajili ya kujionyesha, swala kama lile unachukuliaje?
Ya, mimi sema kuna kitu kingine hata wewe hapo ulipo kuna vitu baadhi ambavyo unaweza kuvifanya, lakini bado kuna wale ambao wanaweza kukejeli. Na mimi kuhusu hayo matusi nishayazoea. E, maana sio muda huu matusi nishatukanwa mengi sana. Sasa hizi nishaitwa mimi ni mtu mweusi, kambi nzima mimi ni mtu mweusi. Sijui yani maneno ni mengi sana. Kwa hiyo kuhusu kile kitu mimi sio tu kwamba nimekiendesha vile, nilipanga hiyo vile. Na maana mimi nitoa dola 200 ni kwa sababu yake. Asipendie na mke wake. Yaani yeye ni kwa ajili yake yeye. Ila kwenye akili yake akijua kuwa Mnyakyusa ni mtu ambaye yaani hatumii shilingi, ni dola.
Sasa kuna kauli fulani ambazo uliziongea pale eti kambi nzima hakuna anayekuzidi hela. Vipi swala kama hilo peke yako wewe ulijisikia uliongea vizuri au?
Nadhani mimi niliongea vizuri kwa sababu peke yako uliona. Hakuna ambaye, mimi nakwambia kweli. Gazadiki alitoa shilingi 400,000, alitoa 400,000 pale za na ni taslimu za Kitanzania. Ila mimi nilitoa dola sasa. Yaani dola na mashilingi vinaendana kweli?
Au japokuwa viendani, lakini kuna kauli zingine inatakiwa uwe na mipaka.
Ila mimi nawazidi hela bana, nawazidi hela. Na ndio maana nimetoa dola.
Ila mamangu mzidi hela.
Ah ah.
Inatakiwa na maana mimi tajiri wangu ni mamangu, maana ananilisha kila kitu, ananivisha.
Hata mimi mamangu, hata mimi mamangu pia simzidi hela.
Kama kawa. Kwa hiyo kauli yako mimi hapo nilikupindua, yani uliposema eti kwamba huna hela, hapana, wewe huna hela, mamangu ndo ana hela kukuzidi.
Haina shida.
Ila masuala kama na hayo tuache. Vipi, mbona siku hizi kama vile umepoa poa, yani toka tutoke kwenye party hatujaona kitu chochote.
Ah, naweza nikasema tu kwamba sio mimi ambaye nimepoa, ni wasanii wa hapa kambini ndio wamepoa. Kwa sababu mimi siku hizi mimi naenda na vitu vipya. Ina maana kama kuna msanii ambaye atatoa kitu kipya basi mimi sitopoa. Ina maana watu wanaofanya mimi nipoe toka siku ile ya sherehe ni hao wasanii wa hapa kambini.
Sasa Kwa nini wewe usitoe alafu wenyewe ndio wakaja wakakufuatia?
Mimi siwezi nikatoa. Ina maana yaani hapo ndo mnatofautisha mimi na wao. Ina maana wao wanaimba, mimi na copy.
Yaani wewe unafanya copyright.
Mimi nafanya copyright. Kwa mpaka wao wafanye ndio mimi nichukue.
Ila sio kazi moja unaifanya.
Nafanya kazi nyingi sana.
Na pande zote umepoa, unatuambiaje? Maana tukuelewi.
Yaani mimi naweza nikasema tu kwamba mimi sipoi, mimi sijapoa.
Umefilisika.
Sijafilisika. Sio kasema tu kwamba baada ya kutoa zile dola ndio
Filisika ni baada ya kutoa dola Mnyakyusa amefilisika.
Msimamo wangu uko pale pale. Mimi ndio yaani ndio kuwapiga viboko hivyo hivyo.
Kama kawaida.
Hakuna ambaye anazidi hela.
Sasa kwenye upande wa challenge nako?
Challenge ndio vitu vyangu.
Ni vitu vyako ila bado hatujaona chochote.
Ila kuna watu nawavizia.
Na ndio maana nikwambia umepoa.
Mimi kuna watu nawavizia.
Unavizia kama nani?
Sema kuna watu ambao wanataka waje walete upinzani na mimi, na mimi mambo ya upinzani ni vitu ambavyo waga sivitakaji. Ila tu waacha hiyo hivyo, wafanye kazi yao na mimi nifanye kazi yangu. Itakayoonekana bora basi itatangazwa.
Kwenye game upinzani ni kawaida. Sasa kwa nini hutaki upinzani kwa mfano?
Yaani mimi ni mtu ambaye waga mimi nafanya mambo yangu binafsi mimi peke yangu. Sitaki kufanya mambo kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa sababu nikisema nifanye mambo kwa sababu ya mtu mwingine, mimi nawazidi sehemu zote zile nawazidi. Kufanya challenge hapa kambini sioni mtu ambaye anafanya challenge za kunizidi mimi. Yaani sioni. Mimi nikwambia ukweli sister, mimi sioni ambaye anaweza kufanya kazi kama ninaofanyaga mimi. Hayupo.
Hata hivyo sio mbaya, tumeshukuru kwa muda wako, tungesema asante na siku nyingine tukija utukaribishe.
Asante sana, ina shida.
Kwa wengine ni Marechal TV, usisahau kusubscribe.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.